Moja kati ya maongezi ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara ni namna gani education system imechangia kuwa na maisha magumu mtaani, kwa vijana, kwa wazee na watu wengine wote. Ikiaminika kwamba education system haimpi elimu yule kijana kuweza kujimudu kimaisha. Lakini baada ya tafakari fulani, hatimaye nimeweza kuja na mtazamo mpya. Na huu mtazamo unaweza kutofautiana kidogo na haya mambo ya education system, kwa sababu hata mimi pia ilifika point nikasema hivyo kwamba education system haimpi uwezo kijana wa kwenda mbele. Ila baada ya tafakari nimekuja kutambua kumbe hapana, education system ni matokeo, sio sababu ya umasikini na shida kwa watu kuweza kushindwa kuyamudu maisha mtaani. Kwa nini nasema ni matokeo? Nimekuja kujifunza kwamba wanao implement yale mambo katika education system, wao tayari wana misimamo, wana tamaduni, wana philosophy fulani ambazo wao wanazitumia katika utendaji, na hizo philosophy kwa pamoja zinakuja kusababisha education system inakuwa sio ile ambayo inatamaniwa. Naweza nikakupa mfano mmoja. Tuchukulie mtu wa kwanza, labda babu. Babu yeye amekuwa na winda simba, anamuua, halafu anakuja kufundisha kijana wake namna ya kumuua simba. Halafu tena baba na yeye akafanikiwa kuua simba, halafu akamfundisha kijana wake. Lakini huyu mjukuu sasa yeye hajaua simba, lakini anamfundisha mtoto wake namna ya kuua simba. Na ni akikuhakikishie kwamba elimu ambayo ataitoa huyu babu ambaye amefanikiwa kuua simba akaona ni tofauti na yule mjukuu ambaye anamfundisha mwanae ambaye yeye hajaua simba, lakini labda tu amepokea yale mafundisho tu akafundisha. Na point ni kwamba kwa yule mtu ambaye tayari ana misimamo ama ana mindset ambayo ni sahihi, utekelezaji wake unakuwa ni tofauti. Na ndio maana pia wako watu ambao wamepita kwenye hizi hizi shule, kwenye hii education system ambayo tunaisema ni mbaya, na bado wakafanikiwa. Hii ni kwa sababu walifanikiwa kukutana na walimu na watu ambao wanaweza wakawajenga, wakawaweka vizuri, wakawatia moyo ndani ya ile education system ambayo tunaiona ni mbovu. Sasa kutokana na hilo, leo ningetamani kukwambia mambo 7 ambayo haufundishwi shuleni kwa sababu ya philosophy, ya mindset, ya mitazamo na imani hasi ambazo watendaji katika hizo shule wamekuwa wakisababishia kutokea. Na mmojawapo ama ya kwanza kabisa ni teamwork. Taandika hapo. Katika teamwork, kwa wale ambao mmepita shule mmeweza kujionea dhahiri kwamba teamwork ama wengine wanasema zile group work ni vitu ambavyo huwa vinahamasishwa tu labda wakati wa kozi, na ni kitu ambacho hata kama usiposhiriki unaweza hata usifeli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahamasishwa kwa mambo yasiyo ya muhimu. Lakini inavyokuja kwenye issue za muhimu kama mtihani ule wa mwisho, mtihani wa mock au mtihani wa taifa, hakunaga kitu kinaitwa teamwork. Hakuna kitu kinaitwa teamwork. Kwa sababu hawaamini katika teamwork, wanaona kwamba hii ni cheating ama ni nini. Lakini unapokuja katika elimu za mafanikio kama walivyotoa kina Napoleon Hill na wengine wengi, mtaani kinachokufanya ukafanikiwa ni teamwork. Na kwenye kitabu cha Napoleon Hill ambacho tumekuwa tunasoma katika OQP Community Network, wanatumia jina la mastermind, wakiamini kwamba huwezi ukatatua kila kitu mwenyewe. Ni lazima ifike point ili kuweza kufanikisha project fulani, ni lazima ukatafuta watu wenye vipawa tofauti, ukakaa nao pamoja, na ndio mtaweza kufanikisha jambo moja. Lakini haitokei hivyo katika shule zetu. Kwa hiyo wao inapokuja kwenye issue serious ya mtihani, kile kitu ambacho sasa kinaweza kikaonyesha uwezo wako, wao wanataka uweze kukifanya ukiwa peke yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwenye problem solving. Katika problem solving ni kwamba Na sijui ni nani ambaye ameleta hii concept. Concept imekuja kwamba ili uweze kufanikiwa ama kufaulu mtihani ni lazima waondoe yale makaratasi ama nini, kwamba ukiingia kwenye mtihani wanataka kuona wewe umeshika vitu vingapi kichwani. Umeshika vitu vingapi kichwani. Lakini kumbe uhalisia ama mtaani unasolve vitu kwa kuviangalia kwamba kama ni tablet hii, ni unaletewa tablet unaisolve ukiwa unaangalia. Kwa hiyo pale unapokuwa ukiangalia ndivyo unaweza kuanza kutatua tatizo moja baada ya tatizo lingine. Lakini katika shule zetu zote umewekwa mfumo ambao ndio unawekwa material, unapangwa, lakini siku ya kutatua tatizo, siku ya kufanya ule mtihani ni siku ambayo unaambiwa usiingie na kitu. Njoo na kalamu yako, njoo na peni, mwisho na kitambulisho kinatosha. Problem solving, kwamba je, unatumia material ama hutumii material. Kwenye real life tunatakiwa kusolve kwa kuangalia material ambayo yanakuzunguka. Hii ni shida. Lingine ni kufanya mambo yote kwa pamoja. Hii sasa sijui inahitaji hata kwa Kiingereza, lakini kwamba unaandaliwa kwa kipindi cha miezi 6. Miezi 6 yote unajazwa tu mambo kichwani, chapter ya kwanza, chapter ya pili, chapter ya tatu, chapter ya 4, mpaka chapter ya 12. Halafu unakuja kupimwa kwa masaa labda 3. Haya masaa 3 inabidi zile chapter zote 12 uziteme hapo kwa wakati mmoja. Kitu ambacho kwenye elimu za maendeleo, elimu ambazo zinaeleza kanuni za maendeleo, wanasema unakuwa ineffective. Unakuwa ineffective kwa sababu akili yako imekuwa designed kuwa na focus kwenye jambo moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida. Maana ukishaingia kwenye real life unaambiwa bwana, focus at one thing at a time. Huwezi ukawa unafanya vitu vyote kwamba leo sasa ndo uanze kutatua sijui duka limefungwa, unataka kufungua kampuni nini, yote unataka ufanye ndani ya siku moja. Unaambiwa hauwezi kuwa effective, lakini lazima ufanye kitu kimoja ndani ya muda mmoja. Na kama ningeweza kusema, ningesema bwana, mtihani unaofanyika kwenye shule kama ni mnasoma miezi 6 afu mnafanya mwisho wa siku, huu mtihani ugawanywe kwa miezi 6. Ikiwezekana wiki ya kwanza mtu afanye mtihani kwenye kipengele hicho, wiki ya pili afanye tena maswali mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku mtihani huo mnaufanya kwa miezi 6. Ningeweza kushauri hivyo. Jambo lingine, planning. Hili ni jambo la ngapi? Ni jambo la 4. Hatufundishwi planning kwenye mashule ambayo tunafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu tayari ameshaandaa curriculum. I mean, mwalimu ameshaandaa wanaita syllabus. Tayari yeye ameshaamua anaanzia wapi, anaishia wapi. Na wewe kama mwanafunzi kazi yako kubwa ni kufuata syllabus aliyoileta mwalimu. Hii kitu ambayo haikupi kama mwanafunzi uwezo wa kufanya planning. Lakini ukiingia mtaani unahamasishwa kwamba lazima uwe ni mtu wenye kuset goals. Kwanza set your dreams, unataka kuachieve nini, alafu weka hizo dreams kwenye upande wa goals ama malengo, alafu mwisho wa siku weka plans namna ya kuweza kuachieve malengo yako kupelekea kwenye ndoto yako. Kwa hiyo hichi ni kitu kingine ambacho hatufundishwi mashuleni, namna gani unafanya planning. Alafu jambo lingine la tano, investment. Katika mazingira ya kawaida, nikizungumza nje ya shule, investment ni kitu ambacho kila aliyopo duniani anatakiwa aifanye. Investment ni kitu ambacho kinatakiwa uweke pesa ikurudishie pesa. Na kama mmefuatilia video yangu, nimewahi kuzungumzia Mithali 25. Eti Mithali tena, Mathayo 25. Katika Mathayo 25 amezungumzia kuhusu wale ambao walipewa talanta, mmoja 5, mwingine 2, mwingine 1. Yote kwa mimi naitafsiri ile ilikuwa ni namna ya kutafsiri uwekezaji, kwamba huyu mwenye 5 aliweka uwekezaji ikazaa nyingine 5, Mwenye mbili aliweka uwekezaji ikazaa nyingine mbili. Huyu mwenye moja hakufanya uwekezaji wowote na hakupata kitu chochote, na yeye ndiye aliyekuja kuonekana kwamba alikuwa hatumii vizuri akili yake. Lakini mashuleni investment inaonekana ni kitu ambacho nisemaje, ni kitu ambacho ni cha department fulani. Kwa hiyo tunawaachia wale labda sana sana wanaofaidika, wale wanaosoma uhasibu ama kozi za fedha kidogo ndo wananufaika kidogo, na yenyewe sio kwa kufundishwa labda in detail, kwa sababu wengi hakuna anayejua mambo ya investment, na wao labda wanapata nafasi ya kusikia. Lakini hichi kitu ni kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Hicho kitu nimekuja kujifunza hivi karibuni baada ya kusoma hivi vitabu. Kitu kingine ni nini? Niangalie page inayofuata, inaitwa Faith. Naomba nifute hapa ili muweze kuona vizuri. Faith. Inapokuja kwenye mashule huwa ni either kuna makundi matatu. Kuna wanaojiweza, kuna ambao wako katikati, kuna ambao hawajiwezi. Wewe ukishaingia kwenye kundi moja ni wewe tu. Yaani anayeweza anaweza, asiyeweza hawezi. Huwa imeishia hapo. Hakuna swala sijui, lakini labda inawezekana kwa mimi njia ambazo nimepitia, na labda ubahatike kupata mwalimu ambaye ana imani na wewe. Lakini mbali na hapo, wewe kama ni wa kufaulu ni wa kufaulu, wewe ni wa kufeli ni wa kufeli. Hii inapatikana mashuleni. Lakini ukishakuja kwenye vitabu ambavyo vinaelezea kanuni za kufanikiwa, vinakufundisha namna ya kuwa na imani kubwa ili kuweza kufikia yale malengo yako makubwa. Na inaonyesha kwamba imani ni moja kati ya siri kubwa sana ambayo inaendesha watu. Yaani kila mtu anaendeshwa na imani. Lakini tofauti na kwamba kila mmoja ana imani ya saizi tofauti tofauti. Wale ambao waliamini kwamba ana uwezo wa kunyanyua chuma kubwa likaelea angani, nazungumzia ndege, alikuwa na uwezo wa kuachieve hicho kitu. Kwa wale ambao we mwisho wa siku unachoamini ni kwamba utaenda utapika ugali utakula, unaishia kupika ugali na kula. Kwa hiyo imani yako ina uwezo wa kufungua dirisha namna gani unaweza ukafanikisha jambo kubwa kiasi gani. Lakini sasa ndio hivi, mashuleni hakunaga imani kwamba nyie ambao mnashindwa mnajulikana mnashindwa, na mwisho wa siku mnachotakiwa ni kuvuka ule mstari. Na ndio maana mtu akishavuka amefanya mtihani wa mwisho, anachofanya anaweka peni chini, anafunika daftari, anavua kofia, anatupa, anasema I'm done. Faith. Na jambo la saba na la mwisho, kitu kinaitwa decision making. Mashuleni hatufundishwi kitu kinaitwa decision making kwa sababu na decision making inamaanisha ufanyaji wa maamuzi. Kwa sababu mwalimu kama nilivyosema pale awali kwenye upande wa ilikuwa ni nini? Kwenye planning inafanana pia na hapa kwamba mwalimu tayari anakuja na syllabus. Tayari ameshaamua anasoma atawafundisha nini toka mwanzo mpaka mwisho. Tarehe ya mtihani inajulikana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafunzi, kazi zenu ni kufata utaratibu ambao mmeshapewa. Na imagine miaka mingapi unaishi kwa maisha hayo, miaka 7 ya primary, ongezea miaka 6 ya sekondari, ongezea miaka 3 ya chuoni, ni miaka mingi sana ya kuishi kwa kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo ndio maana inafika kipindi wanafunzi mnatoka mnaingia mtaani, mnategemea kupata mtu akupe oda, na sehemu rahisi ndio sehemu ambayo ya employment, kwamba watu wengi tunashindwa kujiajiri kwa sababu tumeshazoea lazima nitafute mtu aniambie nini cha kufanya. Tatizo ambalo linaanzia mashuleni. Sasa na kwa kumalizia niseme kwamba kwa wale wanaofanya mashuleni, sasa hivi kumekuwa na tendency kwamba watu wanawadharau sana wale watu ambao wanafanya vizuri mashuleni, kwa sababu pia hata wasemaji wengi wa maarufu wanakuambia, oh, yule ambaye alipata A ana work kwa yule ambaye amepata C. Ninachoweza nikasema ni hichi: kama ambavyo iko sehemu nyingine zozote za kazi na sehemu nyingine zozote, mtu ambaye anafaulu vizuri shuleni anachofanikiwa ni kuonesha kwamba ana uwezo mzuri wa kuconcentrate ama wa kuconcentrate na kuweka effort. Kwa hiyo concentration na effort inawezekana ikawa katika kukeep memory, Inawezekana ikawa katika kufuata sheria, inawezekana ikawa ni katika kuelewa mwalimu anachozungumza. Kwa hiyo hile inaonyesha kwamba huyu mtu ana ubora fulani tayari, na kama akifundishwa jambo lenye umaana ana uwezo wa kuleta matokeo makubwa zaidi. Lakini nikizungumza hivyo simaanishi kwamba anayefaulu vizuri ni bora kuliko yule ambaye hafaulu. Hapana. Yule ambaye hafaulu sana pia kuna maeneo fulani ambayo yeye hajaamua kuwa effective. Inawezekana kwa sababu hajui, inawezekana kwa sababu ana distractions nyingine. Lakini kufaulu shuleni haimaanishi kwamba definitely wewe utashindwa maishani, inategemeana. Lakini kinachokuja kupindua mambo ni kwamba huyu mtu ameweka effort kwenye mambo ambayo hayana tija. Amefaulu vizuri akawa wa kwanza, lakini amefaulu vizuri katika vitu ambavyo ni opposite na vile vitu ambavyo vinasisitizwa na kufundishwa na wale wataalamu wa mambo ya mafanikio. Wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba nimezungumza haya sio ikiwa ni sehemu ya kukosoa education system ambayo tuko nayo, lakini nimezungumza haya ili kukufahamisha wewe kwamba ujue kwamba shule kwa sasa hivi ni sehemu ambayo mwanao anakwenda kupata ujuzi fulani, labda ni computer science ama electronics ama telecommunication, lakini sio sehemu mwanao anakwenda kujifunza maisha. Kwa hiyo ni lazima uanze kutenga na kutafuta namna za kumfundisha mwanao kuhusu maisha, na ikitokea wewe haujui, mtafutie vitabu, mwekee utaratibu mwanao aanze kujifunza kutokea kwenye vitabu na hali kadhalika. Labda kwa kumalizia tena zaidi ya hapo ni kwamba ninachokushauri sasa hivi, mimi pamoja na wenzangu tumeshaanza kukifanya. Tupo pamoja na wenzangu ambao tunajiita kwa pamoja OQP Community Network. Lengo letu kubwa ambalo linatuweka pamoja ni kujisomea vitabu kwa pamoja, vitabu vyenye kufungua fikra, vyenye kufanya wewe uanze kujifahamu yale mambo ambayo unaweza ukayaachieve kwa yale ambayo tayari unayo, kwa zile advantage ambazo Mungu amekuumba nazo. Una uwezo wa kuungana na sisi, una uwezo wa kututafuta ukatuambia kabisa kwamba uko interested ama una mwanao unatamani ajifunze, tujulishe, alafu tutaangalia namna gani tunaweza tukashirikishana ili kuweza kupata hizi knowledge pamoja. Asante sana kwa kunisikiliza, nikutakia wakati mzuri na mafanikio kwenye yale ambayo unayafanya. Shukrani sana, bye bye.